Katika hali ya kushangaza ni baada ya Alikiba kuweza kufanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kufanya baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba Alikiba ameweza kukengeuka baada ya kuweza kumposti Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza kwamba ni mmojawapo ya wasanii ambao wanafanya vizuri baada ya kuachia nyimbo ambayo inaitwa Yatapita. Na ifahamike wazi kwamba Diamond Platnumz kati ya nyimbo ambazo ameweza kutoa nyingi ni nyimbo fulani za kubeng na pia ni nyimbo ambazo kwa moja ama nyingine nyimbo fulani za matusi pamoja na nyimbo ambazo ni za starehe fulani, lakini baada ya kutoa hii nyimbo Yatapita, Alikiba ameweza kuonesha wazi kwamba ameweza kufurahishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz baada ya kutumia ubunifu ambao umeweza kufanywa katika hii ngoma. Inafahamika wazi kwamba ni ngoma ambayo ina ushawishi na pia ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri katika kwa sasa hivi toka imeachiwa imeweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube na pia katika platform mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni nyimbo ambayo imeweza kumshawishi Alikiba kuweza kuiposti na kuweza kuzungumza kwamba anampongeza sana Diamond Platnumz baada ya kufanya ili jambo au baada ya kutoa wimbo ambao unaitwa Yatapita. Na pia ni nyimbo fulani ambayo ina ujumbe mkubwa kwa watu ambao wanashakalika au kwa mtu ambaye anachakalika kutafuta maisha mazuri, kwa sababu tunafahamu kwamba watoto wa kimaskini wanaanzia maisha ya chini, alafu mwisho wa siku wanajitafuta, mwisho wa siku wanafanikiwa. Lakini hii yote ni kwamba ameweza kukanusha Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza kwamba hii yote iweza kumfanywa kwa sababu ya kuweza kukataliwa na Sala. Kwa hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya mpaka Diamond Platnumz kuweza kufika hapo alipofika na kuweza kuimba nyimbo ambayo tunaifahamu Kamwambie, ndio iliweza kumfanya awe toboe kimataifa na ajulikane Tanzania nzima. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya kuweza kuandika nyimbo Yatapita na nyimbo ambayo imeweza kumshawishi Alikiba kuweza kuiposti na kudai kwamba amefurahishwa na melody iliyomo na pia amefurahishwa na mashairi ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuyafanya katika hiyo nyimbo. Kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho Alikiba ameweza kukifanya baada ya kumsapoti au baada ya kumsifia Diamond Platnumz kwa nyimbo ambayo ameweza kuitoa? Kwa upande wako kama umeshaisikiliza, unaona ni sahihi au unaona ni kile ambacho amekiimba kina ujumbe kweli au ameamua tu kuweza kujipendekeza Alikiba ili aweze kupata ya time, kwa sababu tunafahamu kwamba Alikiba kuna vitu fulani Wasafi anadai kwamba wanavitumia ili mradi tu waweze kupata ya time kupitia jina lake. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaona ni jambo sahihi ambalo Alikiba umelifanya au anataka aweze kupata ya time? Toa maoni yako na pia hakikisha una subscribe katika channel yetu ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufikia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii ndio habari ambayo imeweza kukufikia baada ya Alikiba kuweza kuposti ujumbe ukionyesha kwamba ameweza kufurahishwa na nyimbo ya Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho ameweza kuzungumza kwamba amefurahishwa melody pamoja na mashairi ambayo Diamond ameweza kuyazungumza au ameweza kuyaimba katika hiyo nyimbo Yatapita. Hakikisha una share na pia.